Kutajirisha. Simple kabisa. Kutokuamini. Mimi naelewa kitabu cha Ufunuo kinaposema bali waoga na wasioamini sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Kwa sababu mtu asiyeamini ukimweka popote, Mungu anapotaka kufanya jambo hawezi kufiti. Kwa nini? Haamini. Na mlango wa Mungu ni imani. Na ninaposema wasioamini, watu wanasema mimi simo kwa sababu nimeshamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Imani haiko katika jambo moja. Kuna watu tumemwamini Yesu tukaokolewa, ila hatuamini katika kutembea na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ni watu ambao maisha, huduma zetu wengine unakuta hazina matokeo ya madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Alafu wengine wanamwamini Bwana kwa udhihirisho mkubwa wa nguvu za Mungu sana, na kweli unaonekana, ila hawamwamini Bwana kama anaweza kutajirisha. Kwa hiyo wao hata wakipita sokoni pepo wanaitika, lakini mfukoni patupu. Tatizo sio la Bwana. Bwana yule yule anayekupa Kiswahili chetu tunaita upako. Ngoja tutumie Kiswahili mlichozoea. Yule Bwana anayekupa ule upako anayekupa nguvu yake utembee nayo, ndio yule yule anayetajirisha. Wewe umepishana wapi na ule utajiri? Ni unachoamini. Wengi wetu tunadhani ili tutajirike, na tunawaambia hivyo watu ni mpaka tusome. Some sana. Tunawaaminisha watu ili tutajirike lazima tuwe tuna connection serikalini. Unakuta kanisa linaomba Bwana awape connection za serikali. Sikiliza, serikali watatutafuta tukiwa tuna vitu vya kuonyesha, tukiwa tuna kazi ya kuonyesha. Hatutaenda kupiga magoti waje kwetu, watakuja kwa sababu wanatuona. Najua nimeeleweka na watu wachache. Kati ya vitu siwezi kufanya ni kulamba miguu ya mwanasiasa ili mimi kama kanisa nikumbukwe. Nakumbukwa na Bwana inatosha. Mungu anaweza kutoa mtu yoyote, kabila yoyote kwa ajili yangu. Aliposema kwenye Isaya, anatoa kabila za watu kwa ajili yako, mataifa kwa ajili yako. Maana yake kutoa kuna maana kubwa tatu. Anaweza akawatoa, maana yake kukupa kwa ajili yako. Anaweza akawatoa, yani akawaondosha ili wewe umiliki. Ya tatu, anaweza akawatoa, maana yake akawafisha kabisa kwa ajili yako. Alafu mimi mwana wa Mungu mwenye hizo haki niende tena nikapiga magoti. Tunapiga magoti kwa sababu ya umaskini wa kanisa. Na Yesu hakutaka kanisa liwe maskini. Utaniuliza unajuaje? Twende kwa wakati wale watu 5,000 wamemfuata Yesu siku tatu, wana njaa. Nini kilitokea? Wanafunzi wakamwambia watawanyishe kwa sababu wana njaa siku tatu. Yesu aliwaambiaje? Watawanyike. Kuna kauli pale huwa tukisoma tunairuka, tunakimbilia kwenye muujiza. Kabla ya muujiza aliwaambia wapeni ninyi chakula. Maana yake ni nini? Kanisa lazima liwe majibu kwa jamii inayotuzunguka. Kanisa lazima liwelete majibu ya watoto yatima walioko Tanzania. Kanisa lilete majibu ya wazururaji walioko Tanzania. Kanisa liwe majibu ya wavuta madawa. Unafikiri tunawaondoaje? Lazima tujenge center. Tutakapowaweka tunawapiga injili, alafu wanajifunza elimu ya ufundi, ni hela hiyo inatakiwa. Alafu wao wanalala hapo. Kwa hiyo wanahubiriwa asubuhi, wanapiga kazi ya mikono, ufundi. Jioni injili, asubuhi wameamka na maombi ya asubuhi. Ndio tunawageuza. Hapo hawageuzwi na maombi. Maombi ni muhimu, lakini hayatoshi peke yake. Na mchuzi unatakiwa, mchuzi. Saidia kusema mchuzi. Kwa hiyo Biblia inasema usijitaabishe kupata utajiri. Acha kujitaabisha. Kaa na Mungu vizuri. Ukimpata Mungu umepata na utajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na 24. Najaribu kukimbizana na muda wangu. 23 na 24 sura ya 9 ya Yeremia. Inasemaje?
Yeremia sura ya 9 mstari wa
23 na 24.
23 na 24. Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Yes. Aha. Aha. 24.
Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana
Ananifahamu mimi na kunijua. Wow.
nitendaye wema
Ehe.
na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Tuendelee. Ehe. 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 Napendezwa na mambo hayo. Na 23 pale amesema wala mtu asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Nimesema sehemu ya pili nafundisha mambo yasiyofaa kuhusu utajiri. Kwanza, usijitaabishe kuupata. Pili, usijisifu. Shida ya watu waliokuwa wanapinga utajiri makanisani, wanaogopa kwa sababu watu wakishakuwa matajiri wanaanza pale kanisani, wanaanza mimi siwezi kukaa pamoja na watu ambao hawana hela kanisani hapo. Yaani kuna kundi la watu wenye hela na wasiokuwa na hela. Kuna kundi la wenye nazo. Nakuta mtu nshomire mpaka form 6, utaniambia nini? Mimi ni nshomire, mishoma, nimekata vidatu, utanieleza nini? Sina ugomvi na hilo kabila, ni marafiki zangu, lakini nimetoa mfano. Bwana asifiwe. Hatutajibagua kielimu, hatutajibagua kimali tulizo nazo, kwa sababu haikuanza na elimu, haikuanza na mali, ilianza na Mungu. Kwa hiyo kama tunajisifu, tujisifu kwa sababu ya Mungu. Mungu atusaidie hata sisi wachungaji. Niseme ama nisiseme? Wachungaji na sisi tuna shida. Tukijenga majengo mazuri, tunaanza kutembea na lile jengo. Kwa neema ya Mungu, nina jengo zuri sana, nina hiki na hiki, nina washirika 400, nina washirika 500, so what? Alafu tena tunasahau hata kusema kwa neema ya Mungu. Hapo nimesema vizuri. Mimi nina hakika Bishop atembei na hili jengo, kwa sababu naamini ana maono makubwa kuliko hata na jengo hili lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia hivi wakati fulani, kuna watu walionaona baraka fulani kwenye maisha yangu, wakasema huyu mchungaji hatumuelewi, yeye anazitoa wapi? Sisi hatujapata hapa siku zote. Miaka michache tu hapa alikuwa kawaida, yeye amezitoa wapi? Mimi huwa sio mzuri wa kujibu tuhuma. Ukinisema mimi sihangaiki, yani I don't mind. Sina tatizo. Wewe sema, ukimaliza sibadiliki, niko vile vile tu. Kwa maneno ya usengenyaji wala siyatungiagi message ya kuyajibia madhabahuni, sina muda huo. Ila ukimsema mshirika wangu lazima nikunyakue kama mwewe na kifaranga. Yaani kuliharibu kundi hiyo siko tayari. Lakini mimi waseme tu, wala sina shida. Wakapiga kelele. Siku moja niko kwenye tafakari yangu na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaniambia bado sijafanya chochote kwenye maisha yako. Mahali ninapokupeleka hapafanani na chochote kinachoonekana sasa. Nikasema Yesu asante. Yaani bado. Sasa hapo mimi nikakazane kupiga kelele na wao au nikazane na Mungu ambaye ndio ananiongeza. Bwana asifiwe. Biblia inasema tusijisifu kwa sababu ya utajiri. Kuna baadhi yenu nasikitika kusema hivi na nasikia msukumo wa kusema hivi kutoka ndani kabisa. Baadhi yenu kuna vitu Mungu hajaachilia kwenye maisha yenu kwa sababu ya hicho kiburi. Yaani wewe hivi ulivyo wewe, siku Mungu akikupa milioni 10 nasoma kwenye akaunti yako ipo hivyo ulivyo na hicho kiburi, hata askofu utamheshimu. Milioni 10 tu ataniambia nini? Mimi nina hela bwana. Atanieleza nini? Kwani yeye nani? Atuulize wenye hela bwana hapa. Wewe una nini pasipo Mungu? Una nini? Nionyeshe ulicho nacho. Nani kati yetu anaweza akasimama akasema mimi kwa nguvu yangu na mkono wangu nimetenda? Nani? Kidogo ulicho nacho kwa sababu ya neema ya Mungu.
Leo hii hata wachungaji wanajitenga. Hemu wenye hela bwana tuongee, tuachane na hao makapuku. Serious? Mtu ambaye Mungu amemtakasa pale msalabani kwa damu yake amekuwa kapuku. Leo hii tunabaguana hivi. Injili ya Yesu ilikuwa rahisi sana. Mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo. Sio mwenye kanzu mbili wajibague wao, hapana. Hii kitu Biblia inakataa. Kwa nini nakupa hii tahadhari? Kwa sababu nitakupa maarifa ya kuwa tajiri. Sasa ukiwa tajiri usijisifu kwa sababu ya utajiri. Jamani, amina. Biblia imekataa. Kuna baadhi ya watu unakuta hata injili, yani mchungaji unakuta hana sauti juu ya maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina hela. Mchungaji ataniambia nini? Nipe huyo mshirika siku moja tu nakunyooshea. Mimi niliwaambia kanisani, sio elimu yako, sio cheo chako, sio umri wako, sio heshima yako ya kule mtaani itakayonizuia mimi kukueleza ukweli. Yaani nitakuhubiria kweli sawa na mtu mwingine yoyote. Na wala sichaguagi uzee wa kanisa kwa sababu naogopa mtu ataondoka eti ana hela ndio nimwekeweke nimfanye kuwa mzee. Anatakiwa kuwa amekidhi vigezo vya kuwa mzee wa kanisa vya kiroho, sio kwa sababu ya hela yake. Wachungaji, kuna baadhi ya vitu mmeshindwa kuvikemea makanisani kwa sababu mliwawaisha watu kuwa wazee wa kanisa. Watu ambao hawana Mungu ila wana visenti. Ndio anakutesa uwezi kuhubiri baadhi ya sehemu ya kweli nyingine kwa sababu ulimuwaisha kwa sababu ya visenti vyake. Nitumie fursa hii kama miongoni mwa watumishi ndani ya mwili wa Kristo kukemea tabia hii katika jina la Yesu. Usimpe mtu nafasi kwa sababu ya pesa yake. Mimi hata kama uwe na mabilioni. Tajiri mmoja alikuwa ana malori kama 180 hivi, rafiki yangu. Tulikuwa tunaongea siku moja, ni yeye ni upande wa pili. Akaniambia, unajua naanza kuvutiwa vutiwa na mambo ya kanisani. Sasa mimi nikija kanisani pale utanipa cheo gani? Utanipa uchungaji au nini? Nikamwambia wewe ukija ukimpa Yesu maisha ni sawa na mtoto umezaliwa. Nikamwambia utatakiwa kuleleka. Kwa hiyo cha kwanza nitakachofanya, hapo naongea na tajiri ana malori 180, ana masheli mengi tu hapa Tanzania. Nikitaja tu mnamjua. Sasa siwezi kutaja. Nikamwambia wewe lazima utapitia darasa la mwanzo wa wokovu. Tukufundishe ukulie imani. Ukishakuwa ukakomaa utakuja uungane na waamini wengine, lakini bado utakuwa sio mchungaji. Nikamwambia na wala sitakupa nafasi ya kuzungumza mbele ya watu. Ha! Kweli kabisa. Kweli kabisa mdogo wangu, kwa sababu yeye ni mtu mzima ana miaka zaidi ya 60. Kwa kwangu mimi yeye ni mtu mzima. Kweli nikamwambia ndio kweli. Kumbe kazi ipo. Tukaishia pale. Haiwezekani kwamba kwa sababu yeye ni tajiri akija kanisani nimfanye mzee wa kanisa. Na wao wanajuaga tukishaanza kuogopa zile, jamani tufanye namna wachungaji, tufanye tuna shughuli, tumtumikie Mungu vizuri, tuwe na hela zetu wenyewe ili tulinde injili, tusiichakachue. Injili imechakachuka kwa sababu ya kukosa mchuzi. Mambo yasiyofaa kuhusu utajiri. Ezekieli sura 28. Tulifaa tusome mstari wa kwanza mpaka wa 10 tuone mabega ya mfalme wa Tiro. Lakini nitasoma mstari wa 5 tu. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 5 inasemaje?
Ezekieli 28 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema hivi: kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako.
Umeongeza utajiri wako, Aha. Aha, endelea.
Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwanga wako,
Mstari wa 8.
watakushusha hata shimoni, nao utakufa kifo chao.
Ishia hapo. Ishia hapo. Ikifika mahali moyo wako ukainuka kwa sababu ya utajiri wako, Mungu haoni sababu ya kukubakiza.
Sababu yeye alitaka uendelee kumuona yeye, sio utajiri ulionao. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi huwa nasema hivi, mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ya umaskini ule wameshindwa kumtafuta Mungu. Lakini kuna baadhi ya watu kwa sababu ya utajiri ule wameshindwa kuendelea na Mungu. Sasa unashindwa kuelewa mwanadamu mweke kwenye kundi gani? Huyu kwa sababu ya utajiri wake moyo ukafanya nini? Kainuka. Nimejenga kanisa pale kijijini, hamna kanisa zuri kama la kwangu. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja mwezi wa 6. Tulikutana nchi nyingine, sio hapa. Katika kuongea simfahamu vizuri, tumeunganishwa na mtu. Akasema sasa alituonyesha picha anaendesha Volkswagen VW. Ni gari za gharama kidogo. Sasa katika kuongea tuko wachungaji watu. Akasema yani hata kwenye kongamano lile mtu alikuwa anapaki gari kali kuliko wote ni mimi. Nikasema oho, shida imeingia. Uthamani wetu mchungaji hauko kwenye aina ya magari tunayoendesha. Uthamani wetu uko kwenye aina ya Mungu tuliyembeba. Bwana asifiwe. Na kulinda kwanza kabla hatujaendelea mambo ya kuwa tajiri. Tumalizie na Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 kwenye mambo yasiyofaa kuhusu utajiri. Hii robo saa iliyobaki nijikite kwenye tunafanyaje ili kutajirika. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
Timotheo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
Yes.
Neno la Bwana linasema hivi: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha.
Wasijivune, Kuna pointi mbili kwenye huu mstari. Jambo la kwanza, matajiri wasijivune. Nimesema sana kuhusu hilo. Jambo la pili nimesema wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi. Wale wanaoamini katika vichache bado mpo? Wale bado mnaoamini katika uchache bado mpo? Unajua kwa nini nimekazana kwanza kubadilisha mtazamo wako? Nikifanikiwa kubadilisha mtazamo wako, kwa sababu wewe una imani sahihi ya Yesu tayari. Una tatizo la kimtazamo tu. Mtazamo ukibadilika, imani yako ukaiambatanisha na mtazamo sahihi, ni mlango wa Mungu kupitishia vitu vyake. Jamani, amina. Yeah. Ndio maana muda mrefu nimekazana kwanza kubadilisha mtazamo wako. Sasa sehemu ya tatu na ya tufanyeje ili tutajirike sasa? Tumeshaona ni mpango wa Mungu tuwe matajiri. Mungu ni Mungu wa utele, sawa. Mambo yasiyotakiwa, sawa. Sasa tunafanyaje? Tutajirikeje? La kwanza, usiachane na Mungu. Usiachane na Mungu. Kumbukumbu la Torati 8:18. Uzuri nimeshaisema pale mwanzoni, kwa hiyo sina kazi kubwa ya kuielezea. Nitakimbia kwenye pointi zingine. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 inasemaje? Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ndugu yangu, utakapokula na kushiba na kujitosheleza kwa vingi, Biblia inasema moyo wako usiinuke, mkumbuke Bwana. Kiwango chako cha maombi kisikate kwa sababu ya salio ulilonalo. Kuna baadhi ya watu Mungu hajaondoa moja kwa moja shida unayopitia, kwa sababu akiondoa unaridhika kwa haraka na maombi yanakata. Siku ukiwa una hela ya kula unasema Bwana wajua na ujua moyo wangu na maombi yangu hayajua, nalala katika jina la Yesu, amen. Maombi yameisha. Siku huna hela unakuja na adabu. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, niko hapa mwanao, nimejihudhurisha mbele zako, siwezi bila wewe. Sasa hapo hata kama mimi ningekuwa Mungu nakupa umaskini utajiri. Nikubakize mahali ambapo utakuwa unarudi rudi, kwa sababu Mungu anataka mahusiano na Mungu afanye biashara ya hasara. Ninakuhakikishia kama kiroho chako hakitoshi kubeba utajiri, haupewi. Mungu hana hasara. Sio lazima achukue kwa huyu ampe huyu, anaweza kutupa wote na afilisiki. Haleluya. Wewe ukienda kukopa unapeleka hati ya nyumba, ina thamani ya nyumba yako, si ndio?
Watakuthaminisha benki labda milioni 20, 30, 50, 10, 5, kulingana na nyumba uliyojenga. Sasa Biblia inaniambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hati Mungu anayeweza kupeleka kukudhamini ina thamani ya kiasi gani? Haina thamani inayojulikana. Kuna madini yako chini ya ardhi hayajavumbuliwa. Kuna vivutio viko duniani havijavumbuliwa. Hiyo ndio thamani ya utajiri. Hiyo ni sayari moja tu. Ameumba sayari 9. Na kwa taarifa yako haziko 9 peke yake. Wanasayansi wameshasema kuna vingine vinavyoonekana kama sayari viko nje ya zile 9. Wanapotuma yale ma spaceship. Hapo ndio utakuta Mungu ni Mungu. Sasa nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana ndio tajiri kiasi hicho. Ukitaka kutajirika usiachane na Mungu. Jamani, amina. Tulikuwa na mchungaji mmoja, sijui alikuwa anafanya ule uganga kwa ajili gani. Mtoto wa kwetu, bora tungesema mchungaji wa kupokea. Tumelea wenyewe, ametoka pale tukamtuma tawini. Akaenda sijui alidanganyika wapi, akachanganya na madawa. Akawa yani yeye ni mtu wa dawa za kienyeji kwa waganga, akakimbia kwa waganga huku, kwa waganga kule hivi. Aliugua akafa, tukamzika. Baadaye siku amekwenda kutoa vitu, bishop akaenda. Kulikutwa chumbani kwake makorokoro ya kila aina. Nikasema ndio maana dogo ameuliwa. Sehemu yenyewe ya ilikuwa ni Tarime, sehemu yenyewe ya wachawi kabisa. Alafu mchungaji yuko pale anayayo makorokoro. Hivi wewe utaishi kweli? Hata kama unataka utajiri, siku hizi kuna, unajua kwa sababu tunafundisha ndani ya mwili wa Kristo, tumepewa neema ya kusikilizwa na wachungaji. Vizuri tuwakumbushe labda. Kwa sababu wanaoenda kwenye haya makorokoro wamo na wachungaji. Si bora tuseme? Jamani, amina. Wamo wachungaji. Juzi kuna tawi moja tumepanda pale Mivumoni. Mchungaji akafuatwa na yule jirani pale, akaenda akamwambia, ukitaka ili kanisa lijae haraka na upate hela na vyombo vizuri, kuna siri nitakupa, kuna vitu utafanya, kanisa linajaa haraka. Yaani mtu asiye na Mungu amfundishe mchungaji namna ya kujaza kanisa. Na baadhi ya wachungaji wanaenda kweli. Utakufa kabla hujapoteza wengi, unakufa. Chukua hii itakusaidia. Jiwe hili weka hapo, halina shida. Wahi jiwe. Biblia inasema tumepewa jina. Si kwa nini naongea haya? Huenda kuna mtu alikuwa anaelekea kupotea au una kitu kasiri. Kakatoe. Usiachane na Mungu. La pili, hofu ya Mungu linafanana na ile la kwanza. Hofu ya Mungu. Mithali sura 22 mstari wa 4. 22:4 inasema, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Kumcha Bwana kunapelekea utajiri. Hofu ya Mungu itakufanya uwe tajiri. Bwana asifiwe. Kwetu sisi waamini, wale wasioamini wana vinavyowafanya wawe watajiri. Mimi nafundisha waamini. Mithali 22:4. Hiyo kwenye Mithali 22:4. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi 122 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasemaje hapa? Zaburi 122 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasemaje? Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mungu wetu miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, ee Yerusalemu. Ee Yerusalemu uliyejengwa kama mji. 112. Sasa mbona nafundisha kitu ambacho si Sorry. 112, nimefungua 122. 112 mstari wa kwanza. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Washirika wangapi umewaona akishapata kashughuli ka kufanya anakuwa haji ibadani tena? Na kashughuli ni mali yake, ana uwezo wa kukafunga akaja ibadani, lakini haji. Siku hizi makanisa mengi ya mjini ibada zetu tumesogeza ni saa 12, saa 1 wengine. Na bado haji. Anakwambia jioni ndio kuna wateja. Sikiliza, mimi ni mkurugenzi wa kampuni yenye biashara tofauti tofauti.
Mimi pia bado nimeajiriwa kwenye kampuni nyingine. Nafanya kazi huko. Ni mchungaji wa kanisa na niko hapa na kuhubiria. Na nimeacha vyote ili nije nikuhubirie. Kwa sababu najua chanzo cha nguvu yangu ni Bwana. Yaani leo nimeahirisha kwenda na ofisini. Nimeanzia redioni, niko hapa, jioni niko kwenye ibada ya maombi kanisani. Hauwezi ukalinda biashara yako na nguvu zako. Mimi kule Mungu anaweza kuwalinda wasiniibie, ni Mungu tu. Wala sio mimi. Unaweza kuwa hapo hapo kwenye biashara yako na ukaibiwa. Uongo kweli? Wafundisheni washirika haya mambo. Hofu ya Mungu isiondoke. Nilimwambia mmoja aliniibia, nikamwambia nisikilize, nikamtimua. Afu ni mpendwa, mimi naajirigi wapendwa. Hata kama wanakuja kunitenda baadhi ya wengine sijawahi kuacha, naanzaga na jamii ya waaminio. Nikamwambia sikiliza dogo, huwezi kunifilisi mimi. Yaani huwezi ukaniibia mpaka nikafilisika. Ila naonea huruma kwa sababu itakutesa wewe kuliko mimi. Kwa sababu mimi ni partner wa Mungu na mali yangu nafanya nayo na Mungu. Kwa hiyo wewe huwezi ukaja ukaniibia wewe ukaacha ukabaki salama. Labda kama Mungu hakuwa upande wangu. Nikamwambia kwa faida yako katengeneza na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wafundisheni watu kuwa na hofu ya Mungu. Nyinyi wenyewe muwe mfano. Kuna baadhi ya wachungaji ukipata gari, siku unaenda kufanya gari service, unaahirisha na ibada. Unamtuma mtu, nenda saa 9 unampigia, niko nafanyia gari service. Wewe unaweza ukaenda kufanyia gari yako service ukaacha ibada. Nini? Niko garage, we fundi. Acha mafundi wafanye kazi. Bwana asipolinda mji. We, yani kuna wa mama wachungaji, ukiwa na mtoto umepata baraka ya mtoto, wewe na katoto tu masaa yote. Muda wa ibada unabembeleza katoto. Oh, masikio yako kama ya babu. Mwanadamu mtu ajabu sana. Ukiwa na mshirika ana vihela kidogo, hata kama umeenda faraga ya siku 3, akipiga simu, mchungaji nakuhitaji, hata kama sio jambo la wewe kwenda, unaacha faraga na Bwana, unaenda kumsikiliza mshirika. Nini? Nikienda haniachi bure, kabahasha kanaeleweka, nauli angalau kidogo laki haikosekani. Kwa hiyo acha tu, maombi yapo, nitayakutaga. Serious? Unaacha faraga na Mungu kwenda kusikiliza mshirika kwa sababu ana vihela. Hapo akipiga wale wahoehahe tunawaambia ngoja niko na Bwana. Mbona yule mwenye hela ukumwambia uko na Bwana? Hofu ya Mungu. Biblia imesema mtu yule amchaye Bwana nyumbani kwake kuna utajiri na mali. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, ili uwe tajiri, ondoka kwenye mtazamo usiofaa. Ondoka kwenye mtazamo usiofaa. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tumeizoea na tunaihubiri sana. Leo nitaihubiri kwenye muktadha huu. Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nina dakika 4 tu za kuondoka hapa, Bwana nisaidie sana. 60 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema ondoka uangaze. Tafsiri nyingine ya Kiswahili inasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Hata nisipoendelea huko chini. Ili Bwana akuangaze lazima uondoke. Lazima uinuke. Nini tafsiri ya kuondoka? Lazima uachane na mtazamo usiofaa. Achana na kuwaza mawazo ya kimaskini. Ngoja niwaulize swali. Wengi hapa tuna mipango ya ujenzi wa makanisa yetu. Uongo kweli? Wengi hapa tuna maono mazuri ya kufanikiwa. Uongo kweli? Ngoja nikuulize, maono yako yanalingana na mawazo ya Mungu juu yako au yanalingana na benki akaunti yako na mapato yako? Ukikuta maono ya kuliendeleza kanisa lako, nashukuru sababu naleta wachungaji leo, naongea lugha ya kichungaji zaidi.
Ukikuta kuna maono ya kuliendeleza kanisa lako na maono ya kujiendeleza wewe mwenyewe. Kama hayo maono yanalingana na kiwango chako cha fedha, sio ya Bwana. Sio ya Bwana. Wacha niweke namna hii. Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina. Nuhu alikuwa na utajiri wa kufanya vile yeye peke yake. Unajua safina ilikuwa ni meli kubwa kiasi gani? Meli ya kuingia digidigi, tembo, faru, dume na jike, mamba, kiboko, wote iwe na uzito wa kutosha, waingie wasiibomoe. Ule mlango tu wa kuingia tu twiga. Mlango huu mmoja ule dabodo pale Bishop, shilingi ngapi ule mlango? 1,600,000 ule. Mlango wa kutoshea twiga ni upi? Kwa sababu kuna twiga ambaye hii size hii ya kanisa kutoka hapo mpaka pale juu haitoshi. Sasa twiga si alimkunjaje shingo ili aingie? Na kama angeingia kule ndani lazima pawe parefu ili aenee. Ama namna gani? Haya kwa maono ya kitoto. Safina ilijengwa haikujengwa? Wewe maono yako yako kwenye kiwango gani? Tatizo la watumishi wa Mungu, tunaamini katika kufiatua. Baada ya Yesu kuifia dhambi, tumerudi kwenye ile asili yetu ya kwanza ya baraka. Tulipotoka kwa Mungu Mwanzo 1:28, tulitoka na baraka. Na hiyo baraka baada ya Mungu kuwabarikia akawaambia zaeni. Kuzaa sio kuzaa watoto peke yake. Watu wengi tulipoona zaeni mkaongezeke, tunaihubiria kwenye kufyatua watoto. Sio kufyatua watoto peke yake. Neno la asili lililoandikia Biblia, ukisoma Kiebrania, zaeni ni paurao. Paurao maana yake sababisha matokeo, leta matokeo. Popote ulipo mwana wa Mungu unisikilize, unayo uwezo wa kuleta matokeo. Kwenye nyanja ya biashara wewe utaleta matokeo. Kwenye nyanja ya kazi wewe utaleta matokeo. Utaleta matokeo. Jana walikuwa wanatufanyia usaili Waswahili tunaopandishwa vyeo ofisini. Sikuwaomba. Ila bosi wangu wa idara yetu akasema hakuna Mswahili kwenye idara yetu anaenda kupandishwa cheo kama wewe. Naingia level 12 tunaitwa kutoka level 11. Mwenzangu alikuwa anatoka 10 kuja 11 nilikokuwa mimi. Mimi natoka 11 kwenda 12. Kwa hiyo wakaleta mtu kutoka makao makuu China, mkurugenzi na nani wanatuhoji kwa ajili ya kutupandisha cheo. Kwa nini? Ninayo baraka ya kuleta matokeo. Saa hii wenzangu wako kazini, mimi nahubiri Injili, lakini uwe na hakika idara yangu haitafeli hata siku moja. Ninayo baraka. Yaani ukiniweka na wale Wayebusi pamoja ukatupa nafasi moja, mimi nitaleta tu matokeo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ninayo baraka. Na wala sitatumia nguvu kubwa sana, nitafanya wajibu wangu kwa bidii na nitaleta matokeo. Bwana asifiwe. Siku moja dada mmoja ofisini akaniambia hivi, mchungaji, naomba nyota yako. Kwa sababu haiwezekani ulivyokaa na hao Wachina, umetoka kila saa, umerudi, mara tunakuona umetoa matangazo huko kwenye Injili kila wakati, unaishije na unawezaje? Nikamwambia okoka na wewe. Nikamwambia dawa kuokoka. Nikamwambia hamna kingine. Akasema kwa kweli. Kwa sababu nawapa watu shida. Huwezi sikiliza. Sasa hivi ninyang'anye kila nilichowahi kukusanya hapa duniani, nibakize peke yangu, ila niachie Yesu, utanikuta ninavyo zaidi ya vile ulivyoninyang'anya. Huwa nikiongea na vijana nawaambia nilikuja Dar es Salaam mimi na begi, bishop. Begi, mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa na begi. Sasa hivi unataka kunihamisha Dar es Salaam, mwaka mzima hautoshi kunihamisha. Ili nihame niondoke, yani bila kuacha chochote. Mwaka hautoshi kunihamisha. Lakini nimekuja na begi. Sababu kuna baadhi ya vitu ukitaka kuviuza inabidi utafute kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ulizaliwa na baraka, hata kama wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Ulipokuja duniani Mungu alikuleta kwa makusudi maalum. Yesu pia alizaliwa. Ukifuatia historia ukoo wa Yesu, kuna kahaba huko ndani, kuna michepuko imo.
Kwenye historia ya ukoo wa Yesu. Wewe kuzaliwa nje ya ndoa hakuondoi kilicho baraka uliotoka nayo kwa baba. Wewe ni roho. Pale kwenye ule mji umeshukia tu. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Kwa hiyo walipokutana baba na mama yako, Mungu akaangalia dunia inahitaji mtu aina gani, akashusha hiyo roho kuja. Kwa tunakosea sana kujitafsiri kulingana na mazingira tuliyoko, kabila tuliyoko, vidato tulivyokata, mkoa ulioko. Hapana. Ndio nasema Dar es Salaam kuna fursa nyingi, sisi wa mkoani tukae hivi. Hamna matajiri mkoani ambao ni matajiri kuliko walioko Dar es Salaam. Sasa wewe hiyo umetoa wapi? Mimi nawajua matajiri wa mikoani wana hela mpaka wanazisahau kuzidai. Ukumbuke niko kwenye biashara, nafahamu watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuja na baraka, itumie kufanikiwa. Mathayo 25:14 mpaka 30 hatutasoma, andika tu. 25:14 mpaka 30. Inazungumzia mfano wa talanta. Kila mmoja alipewa kulingana na uwezo wake. Nisaidie kusema kulingana na uwezo wake. Sasa watano wakazalisha tano, watatu tatu, yule wa moja kasheshe akaenda akafukia. Sema Bwana, nilijua wewe ni mtu dhalimu, unapanda unavuna usipopanda. Mungu amekupa ujuzi, unajua kusuka ukindu. Suka ukindu mpaka Dar es Salaam nzima ijue kuna msuka ukindu kapatikana. Unajua kusuka, suka mpaka watu wote wajue msusi amepatikana. Unajua kushona cherehani, shona kwa kiwango cha kuzalisha cha kutosha. Unaweza kulima, lima. Unaweza kuwa sijui nani MC, jiajiri. Sema mimi sitaki sherehe za mataifa. Sema mimi nasherehesha sherehe za waliookoka, kwa sababu zina muziki ambao na mimi nitacheza. Ule wa mataifa nitashindwa kudengua. Indemoni, wewe utaweka indemoni, utaweza? Fanya kile ambacho unaweza, tumia ulicho nacho. La mwisho, fanya kazi kwa bidii. Hapa ndio kuna kasheshe kwenye kufanya kazi kwa bidii. Na lile bomu nitunzia hapa mwisho. Bishop, na achia lile bomu naenda kukaa. Fanya kazi kwa bidii. Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu, Mithali 10:4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Mithali 10:4, 10:4 Mithali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Sasa hapa tukaguane. Kiwango chako cha ulichonacho kinategemea bidii yako. Unavyo kiasi gani, kagua bidii yako. Hauna kiasi gani, kagua bidii yako. Wewe unapenda usingizi. Mimi nimeitwa na Bwana kuwa mchungaji. Unalala mpaka saa 5, hukuamka hata maombi ya alfajiri. Afu unangoja sadaka. Nini? Kazi yangu mchungaji. Nani alikwambia? Biblia vipi? Paulo anasema nimefanya kazi ya mikono mimi kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya wale wanaotumika pamoja na mimi. Wewe nani alikwambia eti Bwana akishakusemesha moyoni? Ngoja niongee na hao ambao sio wachungaji. Bwana akishakusemesha moyoni, akakusemesha mawili matatu, ukayathibitisha kwamba ni kweli, tayari mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unashinda na Biblia, uende kufanya kazi. Hatuli Biblia, tunakula chakula kinachonunuliwa na hela. Mimi nikiitwa mahali kwenda kuhubiri, siulizage nauli. Sijui kuuliza nauli, sijui kupanga, kwa sababu sifanyi injili kwa ajili ya biashara. Wiki ijayo naenda Nairobi kwa huduma. Wameniita, nikasema ndio nakuja. Hivi na nikitoka hapa naenda kukata tiketi kwa ajili ya safari. Na sitawauliza nauli. Na hata nikienda nikihudumu nikamaliza wakasema Mungu akubariki, nikaondoka, sina shida. Nafanya kazi ya babangu, hela yangu acha itumike. Wewe unagombanaga na watu mpaka unawalani wakukupa bahasha. Nakubali wanatakiwa wakupe bahasha, sikatai. Lakini hautaishi kwa hizo bahasha. Bahasha za injili haziwezi kukusomeshea watoto shule nzuri. Fungukeni macho watumishi wa Mungu.
Nimesema nina mabomu hapa mwishoni. Mkinifukuza haina shida, lakini nimesema kweli. Wachungaji tuna notion tunaita sisi ni full time, si ndio? Tumeitwa na Bwana full time. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Paulo alishonaje mahema akafanya na utume na vyote vikaenda? Tujiulize. Tujiulize. Unakuta mimi mpiga keyboard kanisani, wewe unashinda kwenye keyboard, unasubiri chombo cha sadaka kikuhudumie. Wewe na adabu. Sisemi wewe lakini. Mimi wanaambia washirika, hata kama mnatoa sadaka na zaka zenu, huwezi kunilipa. Hamna mshirika anaweza kunilipa. Sina bei. Sina bei. Sasa hicho chombo cha sadaka kimhudumie. Nini? Mimi na seti vyombo hapo. Kwa wachungaji tumekuwa na headache kubwa ya hili eneo. Jamaa wananyoosha wachungaji hao, acha kabisa. Bidii. Usiamke asubuhi umeshinda kwenye kinanda, unasubiri nini? Ndio maana wanaanguka. Kwa sababu anashinda yuko luzi luzi. Ukiwa busy na kazi, muda wa kuanza mambo ya hovyo, tamaa inaondoka. Sema bidii. Mithali 21:5 ya mwisho hiyo ni kuache na niondoke. 21:5 inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mithali hiyo inaniambia mtu mvivu hapiki mawindo yake. Biblia hiyo inaniambia mtu mvivu atalipishwa kodi, bali mtu mwenye bidii atasimama mbele ya watu wenye cheo. Mtu mwenye bidii atasimama mbele ya watu wenye cheo. Wewe unajiita full time. Ngoja tukague ratiba yako. Wewe si full time, umeitwa kwa ajili ya injili, sawa. Hem, tuambiezane ratiba yako Jumatatu mpaka Jumapili mpaka jioni ikoje? Ndio nione hiyo full time. Unaitwa full time ambaye kanisani huko. Mchungaji mmoja namjua anaenda anashinda kijiweni mpaka saa 9. Alafu anasema muda wa ibada umekaribia, ndio anakunja gazeti anaenda kanisani. Ndio full time hiyo. Kama ni full time basi amka asubuhi tukuone huko na Biblia unaomba unasoma neno. Umetoka umeenda si kuombea mtu, umetia moyo watu, umerudi. Yaani ratiba imejaa tu kazi ya Mungu, ndio tuite full time. Lakini kuna mahali utafika, sikiliza niwaambie, tuongee ukweli. Washirika hawa wezi wa zaka, washirika hawa sadaka watoi vizuri, wanatoaga vibukubuku. Ukiendelea kutegemea kapu la sadaka ukaacha bidii ya kazi, mchungaji. Ndio maana nilianza na hofu ya Mungu, watu wakae na Mungu kwanza. Kwa sababu ningeanza na haya, sitaki kuhamasisha watu mambo ya bidii na kutafuta hela wakaacha Mungu. Makusudi nilianza kule. Ukishafanya vizuri kwenye hofu ya Mungu, kaa na Mungu vizuri, sasa ndio tafuta hela. Hakuna siku kwani nani aliyesema tukiwa wahubiri wa injili hatuwezi kufuga hata mifugo? Nani? Kuna baadhi ya wachungaji huko hapo unatoka kijijini, huna hata kuku wa kufuga. Hivi yenyewe umekuja, mimi sijui maongozi yenu yamekaaje PMC, ndio vizuri msije mkasema nimetumwa bure. Hapa PMC maongozi yenu hata sijui yamekaaje vizuri. Lakini hata yule anayekusimamia kiimani huwezi kumpelekea hata kuku, huna ufugi. Una umaskini mpaka juu ya kichwa, ila umejaa roho. Hapana. Na mtu anasema huyu angeongea na wachungaji sirini peke yake bila mbele ya washirika. Haina namna, sasa ndio wapo wote, ndio chakula cha leo. Sema amen. Niombe tusimame. Fanya kazi yako kwa bidii. Ile unalopata kwa mkono wako ulifanye kwa bidii. Bishop, sisi tumeanzisha umoja wa watumishi wa Mungu, tunajifunza mambo ya utawala wa ufalme wa Mungu. Inaitwa Kristokrasia. Umeshaisikia. Tuna darasa linaendelea pale Shekina Kunduchi. Ndio maana nilimtambulisha rafiki yangu Mchungaji Bube, tuko pamoja naye pale. Tunajifunza.